Kwanza niwashukuru wanavituka wote kwa kuweza kutambua nafasi yangu na mchango wangu kwenye mpira wa miguu wa Tanzania na kuona umuhimu wa kujumuika nanyi kwenye tukio la siku ya leo. Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Mwenyekiti wa mtaa, Waheshimiwa viongozi wa Saratoga, niseme awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunisimamia mpaka kuwa Jimmy Kindoki, ambapo leo hii kuna potential kubwa imeonekana kwa Saratoga kuweza kuwavusha pale mlipoishia na pale ambapo mnatarajia ili tuweze kufika kwa pamoja. Mimi niseme tu hamjakosea kunichagua mimi. Hamjakosea kwa sababu cha kwanza, jiografia ya Vituka, jiografia ya mpira wa miguu wa Yombo Vituka mimi naijua vizuri kwa sababu nimeishi hapa na nimecheza mpira kwenye timu mbalimbali. Mechi yangu ya mwisho ilikuwa kwenye uwanja wa Argentina pale niliwapa watu mbuzi. Ndio penalti ya mwisho niliipiga mimi. Lakini kwa historia fupi tu, inawezekana kuna wengine wananisikia lakini hawajui labda kwenye mpira nimetumbukia namna gani. Kama ambavyo mwenyekiti ametangulia kusema, mimi nimeanza kucheza mpira nikiwa shule ya msingi, timu ya shule. Nilivyoenda sekondari ya Azania, kuanzia form 1 mpaka form 6 nimecheza timu ya shule. Mtaani pia nilikuwa nacheza timu ya mtaani. Lakini nyinyi mnafahamu baada ya masomo kunizidi, nilipoenda chuo kikuu cha Dodoma nikaamua sasa kuachana na mpira, nikaingia kwenye masuala ya utawala wa mpira. Kwa hiyo nikabahatika kuwa waziri wa michezo kwenye chuo kikuu cha Dodoma. Baada ya kumaliza huko nimerudi mtaani. Kwa ambao hawafahamu, sio vizuri kusema hivi, lakini nimewahi kuwa mjumbe wa kamati ya hamasa kwenye klabu fulani ambayo nisingependa niiseme. Na sasa hivi nimekuwa mwalimu wa mpira, sio mwalimu wa kurithishwa kwa kwenda darasani kusoma mpira wa kisasa, modern football. Kwa sababu kuna watu wengi wanajiita makocha, lakini kiuhalisia ni makocha wa mpira wa zamani, lakini waliowahi kusomea mpira wa sasa na mahitaji yake hatuzidi 60, na ndo tumemaliza. Kwa mimi binafsi nategemea ninapoenda kwenye Ndondo Cup nikute either wale walimu wenzangu niliosoma nao 60 mpira wa kisasa, kama sijamkuta hata mmoja, maanake hakuna wa kunisumbua, kwa sababu wote nitakao wakuta huko watakuwa wamepata mafunzo ya mpira wa kizamani. Sisi tunakwenda na mpira wa kisasa ambao tuliosoma hatuzidi 60. Sasa kama sijawakuta wenzangu, maanake nitabaki peke yangu. Kwa hiyo mwisho wa siku niseme kombe lazima lije Vituka this time. Ndugu zangu, sasa hivi huku kwenye Ndondo Cup kumezuka, kuna kamtindo kameingia ka promotion, kuna watu wanapiga piga kelele sana kwenye mitandao, nadhani mmewaona. Mimi niwaambie, mpira wa miguu hauchezwi Instagram hata siku moja. Mpira wa miguu hautegemei likes, mpira wa miguu hautegemei comments. Si umeelewa? Mpira wa miguu hauhitaji filter za kwenye Instagram. Mpira wa miguu unachezwa uwanjani. Sasa kuna maigizo yamekuja kwenye Ndondo Cup kwamba watu wanaamini kwa kupitia social networks zao ndio itaenda kuwapa kombe. Hiyo ni total wrong. Mpira lazima usomewe, mpira lazima uwe kwenye practical, in practice uwanjani, si ndio? Sasa mtu pekee mwenye hivyo vitu vyote ni mimi Jimmy Kindoki. Hamjakosea. Wakati mwenyekiti ananitafuta akanambia, bwana, sasa itakuwaje? Mbona tumeona kuna timu zingine wanasajili wazungu kama makocha, we itakuwaje? Nikamwambia wazungu wengi waliokuwepo Tanzania hapa, sawa, wamekuja kwa sababu wameona kuna fursa za kibiashara mbalimbali, si ndio? Lakini sio mpira wa miguu. Sasa yale ni maigizo. Nikamwambia huyu, kama mnataka mwalimu kweli wa mpira wa miguu na kama mnataka kuona tofauti kati ya hao wazungu wanaotafutwa kwenye timu zingine na sisi wenzangu na mimi wa Waswahili, si ndio, ambao ndo Ndondo Cup ya kwetu sisi, basi mimi naomba kama wao wamechagua kocha mkuu awe mzungu, mimi mniwekee kocha mkuu, kocha mkuu niwe mimi, kocha msaidizi ndo awe mzungu. Yaani ifike muda Watanzania waanze kuheshimu uwezo wa Watanzania wenzao, wa vijana wenzao, sio kukimbilia kwenda kuchukua watu na kuwaleta pasipo kujua tamaduni za Ndondo Cup zikoje.
Haya, mzungu tangu lini akaijua Ndondo Cup? Kajifunzia wapi? Kaiona wapi? Sasa tunakwenda wanavituka, tushikamane, mniamini. Sawa eh? Peke yangu siwezi, lazima niwe na watu nyuma. Lazima tuhakikishe kila kitu kinachohitajika kwenye timu yetu kipatikane kwa wakati ili tuweze kufikia yale malengo. Mimi ni waahidi tu, inawezekana ndio historia, Mheshimiwa Diwani, kwa Vituka kuleta Ndondo Cup kwa mara ya kwanza. Sasa nimejaribu kupitia zile timu, niwaambieni ukweli, kama Saratoga isingetolewa 2018 kwa mazingira ambayo hatuwezi kuyasema hapa, basi naamini Saratoga 2018 ingeweza kufika fainali, kwa sababu aliyemtoa ndiye aliyefika fainali. Manake Saratoga kama angemtoa yule, manake yeye leo Kivule angekuwa yuko chini, Saratoga angeenda fainali. Kwa maana hiyo, kumbe Saratoga ana uwezo wa kufika fainali. Anachohitaji ni nguvu ya watu sisi sote, si ndio? Sasa mimi niseme tu, Mwenyezi Mungu anatusikia na hili jambo ni la heri. Mngeweza kumtafuta kocha mwingine yoyote, siwe? Lakini kwa kuwa mmekuja kwangu mimi, niwaambie hawataweza kwa chochote kile, iwe uwanjani ndani na iwe nje ya uwanja. Sasa mimi Saratoga naijua, tena nje ya uwanja ndio iko vizuri kweli kweli kuliko huko ndani, si umeelewa? Kwa hiyo nawategemea sana watu wa nje ya uwanja kwa ajili ya hamasa, ili ndani ya uwanja mniachie mimi nitakavyowashughulikia. Mimi mpira wangu unajulikana, si umeelewa? Mimi mpira wangu unajulikana. Mimi utatoa utoi, utaulizwa unatoa, utaki utatoa, utaki utatoa. Kwa hiyo unatoa Saratoga, unatoa utoi. Kwa hiyo tutawauliza kila ninayekutana naye, unatoa utoi, atatoa tu, si umenielewa eh? Kwa hiyo kwa pamoja niwashukuru sana na niseme tunakwenda kuleta heshima kwa eneo letu, kwa sababu hii imefika muda, hii sasa ni mashindano ya maeneo. Akichukua Kivule manake Kivule ndio inakuwa juu. Tukichukua Vituka manake Vituka tunaweza kuingiza kwenye nini? Kwenye ramani ya mpira wa miguu. Kwa hiyo hatuna sababu za kuanza kutafuta si sehemu nyingine ya kujifichia. Tujifichie kwenye Saratoga ili tuweze kufika mbali zaidi. Baada ya kusema hayo, niseme nawashukuru sana na nawaahidi kuleta ubingwa hapa.